Bwana, leo tupo na chuma cha Kijerumani ambapo mara zote tukutana naye anazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye taifa hili, na kubwa zaidi, kwanza leo kabla tujaizungumzia Simba moja kwa moja, leo Simba walikuwa na press, walikuwa wanazungumzia mchezo wao kuelekea dhidi ya Al Masry, wataondoka tarehe 28 wakichukua wachezaji wao juu kwa juu ambao wamecheza mechi kule Morocco na wengine ambao wataungana nao. Maandalizi yao, muda ambao wanaenda tarehe 28, mechi tarehe 2, wako sahihi kwenye muda wa maandalizi? Chuma, tukianzia hapo.
Yeah, of course, mchezaji ni mwanajeshi ambaye muda wote anatakiwa kuwa tayari. Nitashangaa kuona kwamba malalamiko yanaanza kwamba hatukujiandaa. Hapana. Na ndio maana kuna mazoezi ya mara kwa mara kwa wachezaji ya gym na kwenye pitch na kwingineko. Kwa hiyo sina shaka sana na maandalizi ya Simba, lakini moja kati ya kitu ambacho Simba wanatakiwa kukifanya ni kuijibu Young Africans kwa vitendo. Tanzania kwa hivi sasa hatuhitaji medali katika kombe la shirikisho, tunahitaji kikombe. Sasa huu ndio msimu ambao nauona pengine Simba na kuchachuka kwake huenda ikavunja rekodi katika kizazi cha watoto wa miaka 2000, kwa maana kwamba kwenda katika hatua ya nusu fainali. Kumbuka Simba Sports Club katika robo fainali tano ni sawa na mwanafunzi memku ambaye amerisiti mara tano, yaani mpaka anakupa wasiwasi mzazi kwamba na hii ya sita itakuwaje?
Bwana faulu.
Sasa huu ndio muda sahihi wa Simba kwenda kuprove wrong kwamba kipindi cha kurisiti mara tano mfululizo katika mashindano ya CAF Confederation na Champions League ni kwamba sasa wamepata exposure na experience ya kuja kuthibitisha wao ni bora zaidi. Ni marufuku kusema Simba giant wakati ufiki fainali, ni kosa la kijinai. Sitegemei kuona Simba wakiendeleza na hii sentence kwamba wao ni majiant. Ugiant wao ni kuwajibu Young Africans kwa vitendo, sio kuja na medali kuleta kikombe cha Confederation Africa. Ndicho ambacho kinachokitamani mimi kukiona kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini sofa Simba inaonekana kwa namna ambavyo inavyocheza, mbali na kwamba ina mapungufu baadhi ya maeneo, lakini kama wakijaribu kuyaweka sawia, kwa sababu Al Masry na Simba ni pipa na mfuniko. Kwa hiyo inategemea, je, ni nani anakwenda kumfunika mwenzake? Unanipata vizuri bwana? Kwa hiyo unachokiona ni kwamba Simba ni wao kwenda kuongeza umakini tu na kutumia nafasi ambazo wanakwenda kuzitengeneza, kwa sababu moja kati ya safu ya ushambuliaji ambayo ni hatari pia kukutana nayo kwenye ligi yetu ni pamoja na Simba Sports Club. Wale watu watatu kule mbele, Jean Charles AHOUA, mchezaji ambao ni wa science huyu, Nabii Elia Mpanzu pamoja na Kibu Dennis. Yes, wale wakiwa na siku nzuri kazini, ni timu ambayo inaweza ikakupa kitu popote. Na uzuri mwingine ni kwamba Simba wana kocha ambaye ana discipline bora sana. Kuna wakati Simba inafungwa away kutokana na kuzidiwa kiuwezo, lakini sio nidhamu, ni uwezo, kwa maana kwamba quality ya opponent ambao anakwenda kukutana naye.
Uwezo.
Lakini ukiangalia namna ambavyo kocha anavyoselect kikosi chake kulingana na mpinzani, inakupa matumaini kwamba hii itakuwa ni game ya quality, hii itakuwa ni game ya discipline, licha ya kuwa quality kama ikizidiana ndio nakuja kuona Simba imepoteza mechi ya away, sawa, au kutofanya vizuri hata hapa nyumbani, lakini kiuhalisia wana kikosi cha kuweza kupambana. Huu ndio muda sahihi wa kuweza kututhibitishia walikuwa wanajifunza kweli au ni wataalamu ukaba kibenja kama wanafunzi akaba kibenja hakuna alichokielewa. Kwa hiyo tunachosubiri kwa hivi sasa ni wao kutu prove wrong sisi wana kandanda.
Yanga kufanya vizuri kwenye hii michuano, chuma cha Kijerumani inawapa pressure Simba.
Yeah, inawapa pressure kubwa sana. Ogopa, yani ni aheri ingekuwa ni timu kutoka Kenya au Uganda ambayo imefika fainali imerudi na medali. Maana leo Simba ikifika fainali imerudi na medali tena, maana yake inaonekana wale wale mapacha tena. Ndio maana nikasema ili kuzima kelele za Yanga Afrika, Simba watuletee kikombe kwamba sisi ndio Giant Africa ambao tumewasababisha na nyie kuwapa chachu ya kuona kuna tija ya kufanya vizuri michuano ya kimataifa. Lakini vinginevyo haya yatakuwa ni yale yale, hakuna jipya. Lakini ukweli usiopingika ni kwamba Young Africans kufika fainali unaipa challenge kubwa Simba ya kuweza kufanya vizuri zaidi, kama vile ambavyo Simba mafanikio yake ya robo fainali yalikuwa yanawaumiza sana wanayanga, walikuwa ni wanyonge, wai wao hawafanyi vizuri kimataifa, unanipata vizuri.
Dala kumwita Dula.
Baadaye nao wakaja wakajipata. Kwa hivi sasa Simba nao wanatafuta kujipata kama Yanga ambayo imejitafuta na ikajipata hadi kufika fainali kurudi na medali. Hilo ni jambo la msingi sana. Yeah.
Bwana, wakati tunaanza kuzungumza kwenye uhatari wa Simba uliwagusia wachezaji watatu, Mpanzu, Kibu na Jean Charles AHOUA. Tukae kwa AHOUA. Ni mchezaji wa namna gani kwenye kikosi cha Simba na msaada wake mkubwa kwenye malengo ambayo msimu huu Simba wana?
Katika msimu huu mmoja kati ya mchezaji ambaye Amekuja kitofauti na kuthibitisha value yake aliyokuwa nayo na kuthibitisha kwamba yeye alideserve kuwa MVP wa Cote d'Ivoire ni pamoja na Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye anacheza soka la kisayansi sana. Hataki tugusane, hii sio mieleka, hii sio kikoba. Unalipata vikoba fulani anatoka kesho. Huyu anacheza soka la kisasa na ndio maana hata takwimu zake hazidanganyi. Chuma cha Mjerumani ilikuwa wa kwanza kubishana baadhi ya watu wengi sana kwamba Jean Charles ni mchezaji ambaye katika msimu huu amethibitisha ni mchezaji ambaye alideserve kuwa MVP na aliyemsajili Jean Charles Ahoua peponi moja kwa moja.
Sawa. Eh?
Yes, aliyemsajili Jean Charles Ahoua peponi moja kwa moja, kwa sababu hapa Simba hawajadanganywa, hawajadanganywa hata kidogo. Unajua kwenye hizi timu kuna makundi, huyu analeta huyu, analeta huyu, lakini huyu aliyemleta Jean Charles Ahoua inabidi apatiwe ulinzi kwa sababu ameleta kitu ambacho ni bora.
Eh.
Mpaka dakika ukiangalia kwenye misimu ya hivi karibuni, mchezaji ambaye amekuja na kuleta matokeo tofauti kabisa kwenye mechi 23 ni Jean Charles Ahoua. Ukimwangalia Azizi msimu uliopita, wakati anakuja hakuwa Azizi ambaye amekuwa top scorer msimu ulioisha.
Uishi.
Unapata vizuri? Yes, nakiri wazi kwamba changamoto ya namba ilikuwepo, lakini je, ambao walikuwa wanagombaniana namba, je, walimfikia Jean Charles Ahoua? Hawakumfikia. Maana yake nini? Ni mchezaji wa dunia nyingine ambaye ana ubora wake, anacheza mpira wa kisayansi kwenye nafasi na kubutua. Mimi na enjoy sana kumuona Jean Charles Ahoua na aliyemleta peponi moja kwa moja, chuma cha Mjerumani, nina enjoy. Na nilitangaza mapema wakati Simba inacheza mechi yake ya 11, nikasema Jean Charles Ahoua kwenye mechi 11 hizi ana deserve kuwa MVP wa mechi 11. Yeye ameona ni vyema ani prove wrong mimi chuma cha Mjerumani kwenye mechi 23 hakuna anayemgusa.
Yeah. Mechi 23 hakuna anayemgusa.
Ndio maana halisi ya chuma cha Mjerumani. Ukinielewa mimi mpaka uwe na A2, sio D2. D2 umefeli. Yaani kunielewa mimi lazima uwe na A2. Unanipata vizuri? Nilisema mapema kuhusu Jean Charles Ahoua. Ndio hiki alichoamua kukifanya kwa hivi sasa. Na mchezaji ambaye anawapa usingizi mnono na Simba ni Jean Charles Ahoua. Wajichanganye tu. Penalty na kuweka, free kick anaweka. Yaani kila kitu anacho. Ni mchezaji ambaye amekamilika. Yaani ni package ambayo imejitosheleza. Ana kitu na atafika mbali. Sasa Simba kwa sababu wamesema wanajenga kikosi, sitegemei kuona wanakuja kumuondoa kirahisi rahisi. Yes, naamini mpira ni biashara, lakini haitakuwa na maana ya kujenga kikosi kwa sababu hawa hawa walikuja kina Luis Miquissone wakaondoka sana jenga kikosi, wakaja kina Pacome Zouzoua, ola unani hao wakina Pape Ousmane Sakho, hakuna kilichofanyika.
Yeah.
Msimu huu wanasema wanajenga kikosi kwa sababu thamani ya Jean Charles Ahoua kwa umri wake na magoli anayoyafanya mpaka dakika hii, uwezo bora wa kuweza kuscore na mchango bora wa kuweza kuassist, anakwenda bilioni 5.
Eh?
Jean Charles Ahoua bilioni 5. Simba inabidi wamuuze bilioni 5 wasajili kikosi kingine kipya.
Thamani yake ni bilioni 5. Si timu nzima kaka hiyo.
Kama watamuuza she, sasa wewe unataka kuniambia Jean Charles anafurahisha nani?
Pacome,
Ah, bado. Kwa msimu huu Pacome ambaye amekuja Yanga Afrika msimu uliopita alifikisha magoli haya wakati ligi inaendelea.
Aziz Ki. Hapana, hapana.
Sasa wanaweza kubisha science, she utaungua. Science imenyooka. Unanipata vizuri? Science imenyooka. Max msimu uliopita yes alikuwa ana uwezo bora kwenda kuisaidia Yanga Africans. Alifikisha goli ngapi? Au ana uwezo bora wa kuisaidia Simba Sports Club mpaka dakika hii ligi haijaisha. Hivi hapa nawaza mechi 7 ambazo zimebaki hizi Simba. Huyu Ahoua huyu huenda kazidi rekodi ya Azizi huyu.
Kwa msimu huu.
Akiwa makini, akiongeza juhudi, huenda kazidi rekodi ya Azizi msimu uliopita.
Kwa sababu ana goli 12 sasa.
Ana goli 12, wanalipata vizuri na assist zake za kutosha jumla 19. Balaa hilo. Alafu ndio kwanza mechi 27. Ndio maana nikasema Simba akawa na muuza huyu, yani thamani, yani mchezaji mwenye value kubwa kwa hivi sasa kwenye ligi yetu kwenye mechi 23 ni Jean Charles Ahoua, sio Feitoto. Anaitwa Jean Charles Ahoua, MVP la Cote d'Ivoire, MVP mtarajiwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania, Jean Charles Ahoua. Unabisha na kupata takwimu. Short and clear. Unabisha na kupata takwimu.
Ukibishabisha bwana sikiliza takwimu zake hizi hapa. Wewe unasemaje?
Takwimu hizi hapa niletee mtu yoyote. Kwa nataka kusema Ahoua tumfanishe na Selemani Bwenzi.
Leta hapana.
Sasa tumfanishe na nani? Kichuya?
Ah, Feisal kaka.
Ah, hapana, Feisal mwenyewe kashazidiwa.
Si Feisal sasa hizo wanasema kwa sababu ana assist ni 10 sio 11 sio 8.
Bado kazidiwa, maana ukimtoa Jean Charles ambaye ana 19 anafuatiwa na nani? Prince Dube ana 17, anafuatiwa na Feitoto. Feitoto ana 12 kama sokosea. Yuko kama Clement Mzize kama sokosea. Wako hapa 13 13 na kina Pacome Zouzoua. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba Jean Charles Ahoua ni mashine. Ile ni mashine, weka mbali na watoto.
Bwana Chuma, tumalize kabisa tuondoke zetu.
Yeah.
Clatous Chota Chama, Jonas Mkude, Kutoka Simba kwenda Yanga, wengi tulidhani wangekuwa wanaweza kupata nafasi.
Ndio. Yeah.
Mambo yamekuwa magumu.
Yeah, wale ni wachezaji ambao wanaenjoy mshahara lakini hawaenjoy kiwanjani. Jonas Mkude, Chama ni wachezaji ambao wanaenjoy mshahara lakini hawaenjoy kiwanjani, wanateseka vibaya mno. Kwani cha kwanza changamoto ya namba. Uhakika kupata namba Yanga Afrika sio mchezo.
Ngumu.
Kwa hiyo unakuja kuona mechi za kirafiki kama Singida Black Stars, Mkude kaa beki. Bwana utacheza kiungo cha wote sasa winga leo.
Kaa hapo.
Maana hakuna namna, ni mechi ambayo haina mpango. Unanipata vizuri?
Ambapo Chama zamani Simba mfanye hivyo, watu ilifika hatua mpaka wanasema kocha anaingia kwenye mfumo wa mchezaji.
Ni kweli, ni kweli. Ndio maana nasema Chama ili heshima yake irejee tena, aombe viongozi wa Simba wawe radhi kumkubali arejee.
Inawezekana hiyo?
Ndio hivyo sasa. Kama wakimkubalia kama Okwe. Leo Okwe anaheshimika.
Ndio.
Wanapata vizuri.
Ndio.
Lakini Chama ili aheshimike zaidi, kwa sababu Chama hakuna ambacho amekifanya Yanga Afrika.
Ndio.
Unanipata vizuri? Yaani mpaka dakika hii Chama wa Yanga Afrika tofauti na Simba wa msimu wa kwanza.
Ndio.
Maana yake nini? Huyu mtu inabidi arudi kwa babake akaombe radhi. Lakini vinginevyo ni msiba. Ataondoka kama hajawahi kucheza Bongo hapa.
Inamaanisha ilikuwa ni chaguo baya, alilichagua au miemko ilimfanya.
Binafsi ulikuwa ni usajili ambao usajili wa Chama kwenda Yanga Afrika ulikuwa ni usajili kama ile sasa tunakomeshana. Ni usajili wa kishabiki ambao ulikuwa hauzingatii mahitaji ya timu. Unanipata vizuri? Na ndio maana hakuwa regular starter.
Yeah.
Haimaanishi kwamba kuwa na kikosi kipana, lakini je, una upotential gani kwenye kikosi?
Timu
Unanipata vizuri kwamba leo kocha anawaza Hamdi kwamba hapa bila Chama tutoboi, Chama anza. Hapana. Unakuja kuona eneo la Chama wako wengi, alafu ana spidi kuliko yeye. Wana ubora pia. Licha kuwa ni bora, lakini je, ana spidi kama ile ambayo anayo kina Maxi pia Nzengeli, kina Pacome Zouzoua? Kwa sababu leo unakuja kuona Maxi, Pacome Zouzoua, Azizi wanaweza wakakuofa kwenye mechi yoyote ambayo kama mnacheza kwa spidi wako vizuri.
ana hiyo
Kama mtacheza kugongana wako vizuri. Chama ni mzuri, alikuwa na mpira kupenyeza pasi kwenye njia. Ndio ubora wake aliokuwa nao. Lakini je, kila siku utapata nafasi hizo hizo? Kuna mpinzani ambaye unakutana naye hakuachii space. Unafanyaje? Inabidi muingie kwenye kugongana. Je, mnaweza? Anaweza kaa kwenye bato nzuri Chama? Ndio changamoto ambayo ipo. Kwa hiyo ni usajili kwa wakishabiki. Jonas Gerard Mkude, Chama Mwamba Lusaka. Sasa hivi sijui kama ni mwamba tena au vipi. Maana yake hapa hamna mwamba shepa.
mwamba kaka.
Mwamba unatoka wapi? Mwamba unatoka. Mwamba sisi una hata tano hujafikisha, mwamba unatoka wapi? Hamna mwamba pale.
Mimi naona hivi, mashabiki kama wata influence viongozi wa Yanga, huenda mambo yakabadilika. Simba mashabiki walikuwa wanambeba sana Chama. Mashabiki wa Yanga akawa wametulia tu, kinachotokea wanasema oh, sawa tu. Unaona sawa.
Washabiki wa Simba si kana kwamba walikuwa wanambeba tu Chama, ila kutokana na Chama ambacho alichokuwa anakifanya.
Okay.
Kumbuka ndani ya Simba Chama alikuwa na game time kubwa sana kulingana na kikosi cha Simba ambacho kilitaka chenyewe kuishi katika mazingira yale.
Ya Chama.
Lakini management ingeamua kuleta msitu wa watu, mbona Chama angeshaondoka muda mrefu Simba? Wote wanakuambia Afrika hii Chama ndio hatari peke yake.
Hapana.
Hakuna wako wengi, lakini Simba waliamua kuishi maisha ya kizoea.
Wapo.
Na yani kama kile Mohamed Hussein na Kapombe. Yaani mtu anaamini kabisa vipaji. Wewe ushazeeka, uchukui ndoo hapa. Nenda kaingie sokoni, leta watu wengine uchukue ndoo. Mabeki wa kisasa ambao wanakofa katika maeneo yote. Sio kila Mohamed Hussein na Kapombe. Natamani kuona msimu ujao hawa mikataba ikishaisha asonge nao kabisa. Wasusi.
Kwa timu gani zinaweza?
Lete mazoea hivyo hivyo. Na ndio maana kuna watu wanakodiwa hapa mjini kwanza kuleta taarifa na rumors kwamba eti fulani anahusika na Kaizer. Nani kakwambia shehe?
Hizi za Shabalala kwenda Kaizer hizi wapi hizo wametengeneza hizi?
Hakuna. Anacheza wapi pale wewe? Anacheza wapi pale wewe bwana wewe? Mohamed Hussein Kaizer anacheza wapi?
Sasa Nabi ndo anamtaka, kamuona.
Nabi wapi? Sikiliza, tusimuhusishe Nabi kwa sababu alicheza hapa, alifundisha hapa, sio kweli. Nabi amhitaji Mohamed Hussein. Huo ndio ukweli usiopingika. Amini ninachokwambia. Yaani Nabi amhitaji Mohamed Hussein. Shehe, wenzetu Ulaya, wenzetu huko wameshaendelea. Wanaangalia wana umri gani? Tutapata matunda yake kwa muda upi?
Gani? Tutafaidika vipi tukimuuza sisi?
Wanakuangalia maana kupima mpaka ugoko kule. Inakuwaje? Weta uongo hapa, vipimo vipo. Walipata vizuri. Kwa hiyo hiki kinachoendelea ni sound tu. Hizi ni rumors, kipindi cha usajili wao wanahitajika kule, lengo viongozi wa Simba watetemeke kwa sababu wanaomsimamia Mohamed Hussein na Kapombe washajua. Management ya Simba kwa watu hawezi kuongea chochote.
Okay.
Na niwaambie management ya Simba iliwaleta wabadala wa watu walikuwa sio sahihi. Yaani huwezi kumleta Asante Kwasi anakuja kukutana na Mohamed Hussein ambaye ana robo finali mbili.
Sababu kwa
Yeye katoka Lipuli huko mbao, haiwezekani.
ngumu. Kwa ngumu.
Mshushie mtu mudau mlete pale. Mohamed Hussein mudau huyu hapa.
Bwana ishi naye.
Kama mnaloga logani ni kweli.
Pambana naye huyu.
Pambana naye huyu hapa. Mokoena sio nani leo huyu hapo mshushe.
Sababu unamleta Kijili, Duchu.
Haya, muone hicho kitu. Kwa hiyo ni hasara. Lazima wakalete watu kwenda kucompete ili mambo yaweze kukaa vizuri.
Bwana unyama tu.
Assalamu alaikum.